Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Tupo hapa katika shule ya Mwalimu JK Nyerere. Kama unavyojua mtazamaji wetu, leo ni siku special na kuna bonge la graduation imefanyika mahali hapa. Nimekutana na dada ambaye ni moja kati ya magraduate, naye atajitambulisha jina lake, utamfahamu anaitwa nani. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Harusa Mwambapa.
Asante Hawa. Hawa, leo ni mahafali yako ya kidato cha nne.
Yeah.
Najua umefurahi sana. Hawa, umejisikiaje kwa siku ya leo?
Nimejisikia happy sana, nimejisikia furaha na amani tele.
Niambie Hawa, umejipangaje kwa mtihani unaokuja mbele yako?
Nimejipanga hivyo hivyo. Unajua tena sasa hivi sili wamefuta, kwa hiyo tunajipanga hivyo hivyo yani.
Hawa, una matarajio ya kuwa nani hapo baadaye?
Mimi matarajio yangu ni kuwa journalist.
Asante sana. Najua umeipenda kazi ninayofanya. Hawa, wewe unapenda kuwa journalist. Unapenda labda hapo mbele, hapo baadaye uweze kufanya kazi katika media gani?
East Africa.
Asante Hawa. Una neno gani kwa walimu wako waliokufikisha mahali hapa?
Yani mimi neno langu kuu ni kwamba yani sina neno lingine zaidi ya kusema Mungu awabariki, maana wametutoa mbali toka form 1 mpaka hapa tulipofika, isee ni shukrani sana.
Asante. Kama unavyojua walimu wana mchango wao, lakini pia wazazi waliokufikisha hapa, waliokuhudumia mpaka ukafika hapa ndio wenye mchango mkubwa zaidi. Neno lako kwao moja.
Mungu awazidishie maisha, waishi maisha marefu.
Kwa majina naitwa Beckham Ben Sefula.
Beckham, wewe ni graduate katika shule hii mwaka huu na siku ya leo. Umejisikiaje kwa siku ya leo?
Najisikia furaha sana.
Asante Beckham. Wewe umejiandaje na mtihani?
Nimejiandaa vizuri na kufanya matokeo mazuri katika mtihani wa NECTA wa form 4.
Hongera sana Beckham. Una neno gani kwa walimu wako waliokufundisha Nyerere Secondary School?
Tunashukuru sana, tumekaa nao kwa siku nyingi na tumeishi nao vizuri na tunamshukuru Mungu siku ya leo tunafanya graduation yetu na wametuandaa vizuri mpaka tunapoingia kwenye mtihani.
Beckham, neno moja kwa wazazi wako waliokufanya ukafika mahali hapa.
Mimi nashukuru sana wazazi wangu kwa kunilea mpaka nimefikia umri huu, mpaka nimefikia kipindi hichi chote, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa shukrani zake zote mpaka tumefikia siku hii ya leo.
Beckham, unaahidi nini wazazi na jamii kwa ujumla? Itegemee nini kutoka kwako?
Itegemee matunda mazuri kutoka kwangu, kuwa nitafaulu.
Asante. Nimekutana na mama hapa, ni mama mmoja kati ya mama wa magraduate katika shule hii ya Mwalimu JK Nyerere. Atajitambulisha majina yake, utamfahamu. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo mama, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther, ni mzazi wa nani?
Mzazi wa Isaya Abdara.
Asante mama, najua leo ni siku maalum kwa ajili ya Isaya na umefurahi sana. Una neno gani kwake Isaya kama mtoto wako?
Namsihi kwamba yani akirudi mitaani awe na hekima, awe na adabu popote pale atakapotembea, aheshimu watu wakubwa. Ndio hilo nilionalo.
Asante mama, una neno gani kwa walimu wake waliomfanya akafikia hata hatua hii?
Kwa kweli hao walimu nawashukuru sana, Mungu awabariki kwa kumlinda mtoto wangu na kumsomesha vizuri na akawa na hekima. Mungu awabariki sana.
Naitwa Simon Mgala.
Simon Mgala. Simon, hongera kwa kumaliza kidato cha nne.
Asante.
Simon, umejiandaje na mtihani ulioko mbele yako?
Nimejiandaa vizuri.
Umejiandaa vizuri. Una neno gani kwa walimu wako waliokufikisha mahali hapa?
Kwanza kabisa ni shukrani kwa walimu waliofikisha hapa, kwa sababu bila nguvu yao kuniangalia mimi nisingekuwa nimefika hapa. Kwa hiyo nashukuru sana na Mungu awabariki.
Neno moja kwa wazazi waliokusapoti siku ya leo.
Wazazi nawashukuru sana.
Asante. Mtazamaji, nimekutana na dada hapa, kama unavyoona amependeza kweli kweli, naye ana furaha. Ni moja kati ya ndugu zake Aneth Mahenge, atajitambulisha yeye ni nani yake. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Victoria Rodrick. Mimi ni wifi yake Aneth Mahenge. Napenda kumshauri asome kwa bidii. Elimu ndio kila kitu.
Mtazamaji wa DSS TV, hapa nipo na familia ya Aneth Mahenge. Kama unavyojua wamekuja kumsupport mtoto wao na siku ya leo ni siku ya furaha sana. Na nitaanza kwa kumtambulisha mama yake, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake anaitwa nani. Karibu mama, unaitwa nani?
Naitwa Sofia Batweni Mahenge.
Asante mama, wewe ni mama mzazi wa Aneth. Umejisikiaje kwa siku ya leo?
Nimejisikia furaha na amani.
Asante mama, najua Aneth amefikia hatua nzuri sana ambao pengine Mungu akimsaidia anaweza kufika mbali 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 na zaidi. Mama, una neno gani kwa Aneth kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo napenda Aneth apende kisomo, yani Mungu amuongoze na apende kisomo zaidi na zaidi.
Asante mama, neno kwa walimu wake waliomfikisha mpaka hatua hii.
Nawapenda walimu wake, yani kutoka moyoni.
Asante mama. Mtazamaji pia unaona kama tulivyo tupo wengi sana na kupresenti na present mwenyewe, na utajua kwamba utamsikia mmoja mmoja, lakini kwa muda wetu ulioko huwezi ukawasikia wote. Kwa hiyo utawasikia wachache wakiwakilisha familia hii. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo mama, wewe ni shangazi yake, ni mama mkubwa yake, ni dada yake, ni nani yake?
Yaani mimi ni mama yake mdogo.
Asante mama. Una neno gani kwa Aneti kwa siku ya leo?
Yaani mimi nina furaha sana, namwombea kwa Mungu, Mungu amsaidie afike, yaani elimu inaposema mwisho labda ndio tutalizika.
Asante mama, asante sana. Mtazamaji wetu pia nimemwona mama hapa anayeonekana mama mkubwa kabisa kuliko wote, yani ni mama wa heshima. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Nzuri mama. Mama, una neno gani kwa Aneti kwa siku ya leo?
Mimi namuombea Aneti aendelee zaidi na zaidi.
Asante mama. Pia yupo dada yake hapa, sijui mama mdogo, sijui dada, atajitambulisha. Dada anaitwa nani?
Mimi naitwa Ela.
Nani?
Ela.
Ela. Jamani wewe una mahela? Eti? Hey, asante sana. Una neno gani kwa Aneti kwa siku ya leo?
Mi naomba Aneti Mungu amsaidie zaidi, amtangulize Mungu anapoingia kwenye mtihani, na saizi yuko mwishoni, inatakiwa muombe sana Mungu na ajaribu kusoma yale masomo ya nyuma, na saizi azidi kujikumbusha yale masomo ambayo ameyasoma.
Asante sana Aneti, kama ulivyosikia wazazi wana matarajio makubwa kutoka kwako. Unawaahidi nini wazazi wote waliokuja leo kwa ajili yako?
Nawaahidi kufaulu kusoma kwa bidii ili niweze kufaulu kufikia malengo yangu.
Aje ya DSS TV, kama unavyoona hapa nimekutana na timu kubwa ya magraduata. Kama unavyoona wameshine ile mbaya, kama unavyoona wamependeza na wanafuraha, na utamfahamu kila mmoja mmoja kwa majina yake. Kaka unaitwa nani?
Jina naitwa Stefano Sauli.
Asante. Kaka hapo unaitwa nani?
Kaka naitwa Baraka Mboto.
Asante. Na wewe kaka hapo unaitwa nani?
Naitwa Danieli Singwa.
Jina lako?
Aneti Maenge.
Wewe?
Mwesiga Ngambeki.
Wewe?
Onesimo Mboya.
Asante. Kama ulivyosikia wamejitambulisha majina yao na umeona wamesmile. Leo ni siku muhimu kwao, na nitaka kuwaambia kwamba kila mmoja atajitambulisha kwamba ana malengo gani hapo baadaye. Kaka, una malengo ya kuwa nani?
Mimi na malengo marefu sana ya kuwa rubani siku moja.
Ya kuwa nani? Rubani, hongera sana.
Ndio.
Wewe?
Mimi malengo yangu nataka kuwa daktari.
Asante. Wewe?
Mimi mwenyewe nataka kuwa daktari vile vile.
Asante sana. Dada hapa namuona yuko peke yake, mdada nini anajiamini, ameshine. Naona atakuwa na malengo makubwa kuliko hata wengine. Dada, una malengo kwa nani?
Mimi na malengo ya kuwa mwanasheria.
Okay, hongera sana, hongera, nakutakia matarajio mema sana. Kaka hapo wewe una malengo kwa nani?
Mfanya biashara mkubwa sana Tanzania na
Asante. Kaka hapo wewe una malengo kwa nani?
Binafsi ningependa kuwa mtaalamu wa mifugo.
Asante. Mnaweza kusema labda kwa pamoja mmejiandaje na mtihani?
Mtihani tumejiandaa vizuri.
Mtihani tumejiandaa nao vizuri na hata hivi tunayo confidence kwamba tunaenda kufanya mtihani.
Asante. Basi mmoja wenu awakilishe wote basi. Mmejiandaje na mtihani?
Mtihani tumejiandaa nao vizuri na hata hivi tuna uhakika tunaenda kupata wote wani na hatuna imani kwamba tu itatokea kwa sababu tumejipanga vizuri na tuna uhakika tutafanya vizuri.
Asante sana, mimi nawatakia mafanikio mema, msiogope, pepa la kawaida tu, shirikianeni, sovuni mapepa, maswali ni yale yale. Best wishes, Mungu awasaidie. Basi tutashine kwa DSS TV, maanake ndio inaowaweka mjini saa hii na wakati huu. Nikiwaambia DSS TV mnasemaje?
Ulipo tupo.
Ulipo tupo.
DSS TV.
Oyo. Basi tushine wote kwa moto wetu wa shule ya Mwalimu JK Nyerere. Shine!
Education for development.
Yeah. Mtazamaji wa DSS, kama unavyojua sherehe ndo kila kitu, sherehe ni watu na watu ndo sisi. Nimekutana na matotos hapa wameshine wenyewe, lipstick nini, kila kitu fresh. Mwingine anakunywa juisi kama unavyoona, kila mtu ameshiba, kila mtu amesmile, ana furaha, na nikaongea nao mengi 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 zaidi, wakashine kwa DSS TV. DSS TV
Ulipo tupo.
Ulipo tupo.
DSS TV.
Oyo.